Roho wa Bwana, hapa na uwepo wako, tujaze nguvu zako na utawale. Njoo Roho wa Bwana, hapa na uwepo wako, tujaze nguvu zako na utawale. Wewe ni maji ya uzima, kijito kisichokauka, mfariji na mshauri, Roho uishie ndani mwetu. Wewe ni maji ya uzima, hapana uwepo wako, tujaze nguvu zako na utawale.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana, kisha simama kwa miguu yako. Njoo Roho ya Bwana, Roho wa Bwana, kijito kisicho kauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo. Nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Hebu sema, nikitembea pote duniani,
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako karibu katika uwepo wa Bwana. Natamani usiondoke kama ulivyoingia, maana Mungu yuko kwa ajili ya kukuhudumia, naye amekuja kwa mtu mmoja aliye tayari kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na somo letu na semina yetu kwa siku ya tatu. Neno letu kuu ni Kutoka 23:22. Kwa wale waliokuja leo, neno letu kuu ni Kutoka 23:22, na kichwa kinachotuongoza kinatoka katika hilo neno, fanye Mungu awe adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni ambazo zinakusaidia wewe kuweza kumwachia Mungu awe adui wa adui zako. Kwa akili zako hautaweza, utatamani kupambana mwenyewe. Kwa nguvu zako hautaweza, utatamani kupambana mwenyewe. Lakini ukifuata kanuni ambazo zitakufikisha mahali ambapo Mungu atatawala yeye ndani yako, utaweza kupata nguvu ya ajabu ambayo Mungu atakuwa adui wa maadui zako na watesi wao wakutesao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango ule wa 12 mstari ule wa 9. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, asema Bwana. Haleluya. Anasema wapenzi, anaita wapenzi, anasema msilipe kisasi, maana kisasi ni juu ya Mungu. Anasema mimi, yaani Mungu anasema nitalipa. Haleluya, watu wa Mungu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu kwa kulipa kisasi, na wakati mwingine mioyo yetu imekuwa migumu, badala ya kumwachia Mungu alipe kisasi, tunalipa sisi, na tunalipa kisasi kwa mambo mengi sana. Wakati mwingine tunabeba uchungu huku ndani. Ukishabeba uchungu huku ndani, Mungu hawezi kukaa mahali ambapo umejaza uchungu, maana ule uchungu hautakuruhusu ufanye kazi ya Mungu vizuri, utakufanya uwe na roho ya kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Itakufanya utembee na chuki, kwa sababu yule ambao umemweka huku ndani, yule ambao umemweka huku ndani, unakuwa na chuki naye, maana anakuumiza. Una uchungu kwa kuwa amekutendea jambo fulani, una maumivu kwa kuwa amekuonea, una maumivu kwa kuwa ametesa watoto wako. Kwa hiyo umebeba huku ndani, umebeba watu huku ndani. Unapobeba watu huku ndani, unakuwa unatembea na roho ya kulipa kisasi, unatembea na chuki. Mwambie mwenzako usitembee na chuki. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 15 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 anasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kama wewe unatembea na chuki, maana yake ni muuaji wa yule unamchukia. Na kama umetembea na chuki, maana yake huna uzima wa milele unaokaa ndani yako. Na kama huna uzima wa milele unaokaa ndani yako, maana yake Mungu hawezi kuwa karibu na wewe. Mungu anakaa mahali penye uzima. Haleluya. Mungu anakaa mahali penye uzima. Na tukizungumza uzima, ni uzima wa kila kitu. Kuna uzima wa nafsi, kuna uzima wa roho yako, kuna uzima wa akili yako. Mtu mwingine ana akili, lakini akili yake haifanyi kazi, maana haina uzima. Na ndio maana Mungu anasema nitakupa akili nzuri katika kitabu cha Mithali 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa uzima, akikupa uhai, anakupa katika vitu vyako vyote unavyovifanya. Ukitembea na chuki, unayemchukia anakufanya wewe utengwe Huoni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kwa tujifunze kutokulipa kisasi. Biblia inasema kwamba mpenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Pisheni, mruhusu Mungu afanye kazi yake. Pisheni ghadhabu ya Mungu, mruhusu Mungu atende kila ambacho amekusudia kutenda. Pisheni. Anasema maana imeandikwa, haijanena tu, imeandikwa. Haleluya, imeandikwa. Na Biblia ilishasema kwamba kilichoandikwa kitakuwa, neno lake halitamrudia bure. Kwa anasema imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, asema Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 10 hadi 12. Ufanye nini sasa ili usiweze kulipa kisasi na umwachie Mungu? Ni kweli umekutana na matatizo, wengine wamekusengenya, wengine wamekusemea uongo, wengine wamekupeleka gerezani, hata ukafungwa ukaonekana ufai, wengine wamekuwekea na vikao. Ufanye nini? Biblia inasema nini kwa mtu kama huyo? Kitabu cha Mathayo 5:10 hadi 12. Mathayo 5:10 hadi 12 anasema hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa ajili ya haki, kwamba ni haki yako, lakini umeudhiwa kwa ajili ya haki yako. Ni haki yako kumiliki hilo eneo la shamba, lakini wako ndugu waliovamia wakasema hapana, hautamiliki, wakakudhulumu. Basi Biblia inasema heri, amebarikiwa mtu yule ambaye amekubali kudhulumiwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Heri ni baraka. Haleluya. Sasa wakati neno la Mungu linasema amebarikiwa mtu yule anayekubali kudhulumiwa au kuonewa kwa ajili yangu, wewe
Wakati mwingine tumekuwa wanafiki hata mbele ya madhabahu yako. Tunapokuwa mbele zako e Bwana, tunajionyesha kwamba ni watu wema sana, lakini ndani yetu ziko dhambi e Bwana. Tunaomba utusamehe mfalme wa amani, hata kuna magonjwa ndani yetu yamekataa kuachia miili yetu kwa ajili ya dhambi e Bwana. Tuna uchungu katika mioyo yetu, tumewabeba watu katika mioyo yetu, tumekuwa waongo e Bwana, tumekuwa wasengenyaji, tumedhulumu yatima na mjane. Baba mwaminifu, tunakuja mbele zako jioni ya leo, naomba ukapata kutusamehe e Bwana. Wakati mwingine e Bwana, tumepokonya mgeni haki yake. Mfalme mwaminifu, naomba utusamehe. Nyumba zetu zimejaa udhalimu, tunaishi na vitu vya uwizi e Bwana. Mfalme mwaminifu na Mungu mtakatifu, tumefanya dhambi za kila namna, tunastahili adhabu yako kila inapoitwa leo, lakini libarikiwe Baba, liinuliwe jina lako kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Na maneno yako matakatifu yakasema, na tukijie kiti chako cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ulisema katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, ukasema utasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao na kuwasamehe dhambi yao. Baba, tumekosa mbele zako, maisha yetu ndio maana hayana amani, maisha yetu hayana furaha, maisha yetu yamekosa ushindi kwa sababu ya dhambi zilizotuzunguka. Biashara zetu haziendi, maisha yetu ya kwenye ndoa hayana furaha ya kweli. Usoni e Bwana tunang'aa na kutakata, lakini mioyo yetu inavuja damu kwa sababu ya dhambi tulizozitenda. Mfalme mwaminifu na Mungu mtakatifu, jioni ya leo, kama neno la mtumishi wako kuhani wa mahali hapa aliposema tuje mbele zako kwa toba, nasi tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyopondeka. Baba, naomba utusamehe Mfalme, naomba utusamehe Mungu mwaminifu, tuondolee hatia hizi e Bwana. Wakati mwingine tumebeba sadaka tukaleta mbele zako, lakini mioyo yetu, mikono yetu imejaa damu, damu za dhuluma. Tumemdhulumu yatima na mjane, tumedhulumu njia, tumezipotosha njia za mgeni. Baba, naomba utusamehe. Baba, naomba utusamehe. Ndipo ukasema katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 15, sasa masikio yako yatafunguka Na kusikia maombi ya watu waombao mahali hapa, maana maandiko yako matakatifu yanasema wewe Mungu usikii maombi ya wenye dhambi. Ndio maana tunakuja kwa toba mbele zako. Asante kwa kuwa umetusamehe, asante kwa kuwa umetukubali, maana neno lako linasema na tukijie kiti cha rehema cha Mungu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa baba huyo, hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa mama huyo, hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa kijana huyo. Ee Mfalme mwaminifu, ziko mimba zilizotolewa na wanawake. Kuna wanawake wametoa mimba, kuna wanawake wametupa watoto wachanga. Leo hii hiyo ghadhabu, hiyo hatia imekuwa msiba mzito kwao. Wako kina baba waliotelekeza watoto, wako kina baba waliokimbia watoto wao. Hiyo hatia, e Bwana, inawafuatilia kila wanakokwenda. Yako mauaji tuliwahi kuyafanya ikawa siri ya mioyo yetu. E Bwana, tunasikia hiyo hatia, tunasikia zile damu zinazopiga kelele, tunasikia wale watoto wanapopiga kelele. Baba, naomba utusamehe. Baba, naomba
Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Najaribu kuomba lakini Roho Mtakatifu anasema watu wapande madhabahuni. Naomba tusogee mbele ya madhabahu. Kuna maombi mengine yanasikiwa mbele ya madhabahu. Naomba watu wote tusogee mbele ya madhabahu. Mbele ya madhabahu kuna vitu vinaachiliwa. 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 Toba huwa haina huruma. Toba ni kunyenyekea mbele za Bwana. Toba ni kuanguka. Toba ni kunyenyekea. Toba ni kuvunjika. Vunjika mbele ya madhabahu. Vunjika mbele ya madhabahu. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukiweza kukaa kuchuchumaa, chuchumaa mbele za Bwana. Achilia moyo wako, achilia moyo wako kwa toba, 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 achilia moyo wako kwa toba. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako kwa Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, maana tumekuwa wakaidi, tumekuwa wakaidi mbele zake, tumekuwa wakaidi mbele zake, tumekuwa wakaidi mbele zake, tumefanya dhambi, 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 tumefanya dhambi mbele ya uso wake, tumefanya dhambi, tumefanya dhambi. Wingu limeshuka ili kuachiliwa, wingu limeshuka, wingu limeshuka, wingu limeshuka, wingu limeshuka kwa ajili ya toba, kwa ajili ya toba, kwa ajili ya toba, kwa ajili ya toba. Nimeshuka niwaokoe, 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 nimeshuka niwaokoe. E Bwana, kumbuka rehema, e Bwana, kumbuka rehema, e Bwana, kumbuka rehema, e Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka.
Ikiwa kuna chochote kimesababisha tukakengeuka, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema. Tumekuja kwako Bwana, tunaomba turehemu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova, tumepiga magoti, tunaomba Jehova utukumbuke Bwana, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, sisi na watoto wetu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tazama Bwana, tumekuja kwako, tumepungukiwa Bwana na utukufu wako. Jehova tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Jehova, tunalia kwa machozi, tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Yesu utusamehe, tunatubu Bwana, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunatubu kwako. Ikiwa iko dhambi ambayo Jehova imesababisha tukakukosea Bwana, tunafunga hayo malango yaliyosababisha tukakutenda dhambi katika jina la Yesu. Tumekuja Bwana, tumekuja kwako, tunaomba tusamehe. Safisha Jehova kila kilichosababisha tukakukosea katika jina la Yesu. Tunakipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba Yesu utusamehe sisi na wazazi wetu, utusamehe sisi na waume zetu, utusamehe sisi na wake zetu katika jina la Yesu. Jehova tusamehe, Yesu tusamehe, Jehova tusamehe, Yesu tusamehe. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunaomba Bwana, tunaomba toba na rehema Bwana, tusafishe Bwana kwa damu yako ya thamani, tusafishe Bwana kwa damu yako ya msalaba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tusamehe Bwana, tusamehe Yesu. Yes.
Haleluya, haleluya. Hebu naomba tusimame, wana wa Mungu, naomba tusimame. Alafu ninaomba vijana wapite mbele, vijana wapite mbele. Naomba vijana wapite mbele, miaka 45 kushuka mpaka miaka 12, 10. Naomba wapite mbele. Naomba watu wazima warudi nyuma. Vijana wapite mbele, miaka 45 kushuka chini. Naomba wapite mbele. Hichi ndicho kizazi ambacho shetani anakitafuta saa hii. Ndicho kizazi ambacho shetani anakitafuta saa hii. Hebu vijana wapite mbele, vijana wapite mbele, miaka 45 kushuka chini wapite mbele. Rika la bashita la bayande. Haleluya. Asante kidogo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafunuo ambayo Mungu amempa mtumishi wake. Sasa hivi kama kuna kizazi kinatafutwa na shetani, ni hawa vijana chini ya miaka 45. Ni hawa vijana chini ya miaka 45. Maana shetani anajua akimaliza hichi kizazi hakuna kesho ya vijana, hakuna taifa la kesho. Hebu tunaenda kuungana kuomba. Tunakataa roho za ushoga, tunakataa roho za ndoa ya jinsia moja, tunakataa LGBTQ katika taifa letu. Tunaanzia hapa, tunaanzia hapa na tunaamini Mungu atatusikia. Mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, lakini wewe mzazi huko uliko, inawezekana kijana wako hayuko hapa. Hebu wakati tunaomba, tamka jina la mtoto wako, tamka jina la binti yako, mwambie Yesu, ninasimama mbele yako. Maandiko matakatifu yakasema, niwapate wapi wanawake watakaolia na kuomboleza, macho yao yajae machozi, maana mauti imechungulia madirishani. Hapa natamani tuende mbele za Mungu serious. Dunia haiko kama tunavyodhani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako tumekuja mbele zako jioni ya leo.
Takatifu ni wewe, mwaminifu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaamini ya kwamba ni kwako kuna msamaha wa dhambi, na tumekuja mbele zako kutubu, na tunajua umetusikia.
Tumekuja kwako kama vijana, Jehova wa Tanzania,
Tunawaleta watoto wetu, vijana wetu mbele zako e Bwana.
taifa iliyo Tanzania Bwana, tunajua jinsi gani nchi imetukuka Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumekumbwa na roho katika jina la Yesu Kristo.
Tunajua ya kwamba Mfalme wewe ndio msaada wetu. Kwa akili zetu hatuwezi, kwa ujanja wetu hatuwezi, kwa maamuzi ya kibinadamu hatuwezi, ila ni kwako Bwana tunakimbilia. Mfalme mwaminifu na Mungu mtakatifu, tazama iko laana uliyotangaza kwa ajili ya wale wanaobadilisha ule uumbaji ambao Mungu umeweka ndani yao, umeachilia laana. Mfalme mwaminifu na Mungu mtakatifu, tazama sisi na watoto wetu tunaishi katika laana. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunaombea watoto wetu, tunaombea binti zetu. Iko laana ambayo saa hii inazunguka kwenye dunia kwa ajili ya kuharibu vijana wetu.
Zuia kwa vijana wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wao, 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 moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba kijana, omba, endelea kuomba kijana, endelea kuomba. Kata hiyo roho ya ushoga katika jina la Yesu, kata hiyo roho ya ushoga katika jina la Yesu. Kama kijana, kata hiyo roho ya ushoga, usifurahie katika jina la Yesu Kristo.
Hebu wote tuseme, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ulisema walipo wawili au watatu watakapopatana kwa ajili ya jambo lolote, niko kati yao kulitenda.
Ee Bwana Yesu, ulisema ulipo wawili au watatu jambo lolote kati yao.
Ee Bwana Yesu, tumepatana jioni ya leo mahali hapa, tunakataa roho ya ushoga kwa watoto wetu, tunakataa ndoa za jinsia moja kwenye taifa letu.
Ee Bwana Yesu, tumepatana jioni ya leo mahali hapa, tunakataa roho ya ushoga kwa watoto wetu, tunakataa ndoa jinsia moja kwenye taifa letu.
Hiyo laana iondoke kwenye ardhi yetu.
Hiyo laana iondoke kwenye ardhi yetu.
Ee Mungu wetu, ee Mungu wetu, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu wetu, Ee Mungu wetu, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wanawake shika matumbo, wanaume shika viuno. Rapapa, hii jambo ni serious. Hili jambo ni serious jamani. Hili jambo ni serious zaidi ya tunavyoweza kudhani. Hebu shika matumbo wanawake, wanaume shika viuno, shika viuno. Baba, katika jina la Yesu, hatuna lugha tunayoweza kuja nayo mbele zako ili tukubalike zaidi ya vile ambavyo mioyo yetu inaweza kuongea kwa niaba yetu. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunakuja mbele zako e Bwana. Inawezekana kuna mahali tumezembea kwa watoto wetu, inawezekana kuna mahali tumezembea kama kanisa, inawezekana kuna mahali tumezembea kama taifa. Baba, tunakuja mbele zako, tunarudi tena, tunarudi tena e Bwana. Wakati ule wa Ninawi walipojua ya kwamba tumemkosea Bwana, walivaa magunia, wakajipaka na majivu, wakalia na kuomboleza. E Bwana, tunakuja mbele zako, mioyo yetu tumevaa magunia katika maisha yetu, tunakuja mbele zako tukiamini bila msaada wako sisi hatuwezi. Wanawake wameshika matumbo na wanaume wameshika viuno vyao, ishara ya kwamba uzao wetu hautakamatwa na roho ya ushoga, uzao wetu hautakamatwa na ndoa za jinsia moja, maana hiyo ni laana. Tunakataa hiyo laana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, usikie maombi ya watoto wako na kuyajibu kwa wakati. Rika rama ya sika
Wewe ambaye umetafuta mtoto kwa muda mrefu,
Oh yes.
Biblia imesema patakuwepo na tasa, nami nafungua hayo matumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utasa hautakuwa kwako, utasa hautataja kwako. Tunafungua hayo matumbo, tunafungua tumbo la uzazi, tunafungua tumbo la uzazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo tumbo la uzazi, hilo tumbo la uzazi ambalo adui amekamata, adui amekamata, anakuletea njozi usiku na kwamba uko na mwanamume, anafunga tumbo lako, unazaa watoto wako zima. Toka kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, napitisha moto, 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 haya matumbo yaliyokamatwa na roho za giza, yaliyokamatwa na mapepo, yanapiga haya mapepo yaliyofunga tumbo, yanapiga haya mapepo yaliyofunga uzao, yanapiga, yanapiga, fire, yanapiga kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu, maana imekuwa kwako. Shangilie, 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 maana imekuwa, maana imekuwa.
Katika jina la Yesu, ongeza makofi mtu wa